Nimekuwekea story kuhusiana na hotuba ya heshima kwenda kwa Edwin Isaac Milliway Mtei ambayo iliandikwa na mwenyekiti wa sasa hivi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya Tundu Antipas Lissu, ambapo ilionekana salamu hizi zimetoka gerezani, gereza kuu la Ukonga Dar es Salaam, ambapo Tundu Antipas Lissu amehifadhiwa huko akiwa anaendelea na mashtaka ya kesi yake ya uhaini. Nilikusomea story iliyopita hapo nyuma, nilikuwekea salamu hizo za rambirambi, ambapo kwenye salamu hizo Tundu Lissu ameelezea vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho ameelezea, alizungumza kwamba hizo ni salamu ambazo zinawahusu pia viongozi, wanachama na wafuasi wote wa Chadema popote walipo kati ya ndani ya Tanzania, lakini pia ndani ya nchi, na vitu vingi ambavyo alieleza hapo ndani. Ambapo alieleza pia Mzee Mtei alisimama katika mstari wa mbele kabisa katika harakati za ujenzi wa nchi kwa maana ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu hiyo salamu zile za Tundu Lissu alisema kwamba ziwafikie pia wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia akaeleza historia ya Mzee Mtei na kwamba Mtei alikuwa mojawapo ya wajenzi wakuu wa misingi mikuu ya kiuchumi ya nchi hii ya Tanzania, hasa katika miongo miwili ya mwanzo ya uhuru. Alikuwa mojawapo ya wasomi mahiri wa kwanza katika fani ya uchumi wa mara baada ya uhuru. Si umeelewa vizuri? Lakini pia aliendelea kwa kueleza kwamba kutokana na kile ambacho amekifanya kama mwanzilishi wa chama cha Chadema, lakini pia akatuma hizo salamu zake kutokea hapo gerezani Ukonga, ilisadikika hivyo. Sasa hii hapa ni taarifa kwa umma kutoka kwenye jeshi la magereza Tanzania, ambapo waliweka hii hapa taarifa kwa umma Januari 25, 2026, kwa maana siku ya jana. Iliandikwa taarifa kwa umma. Jeshi la Magereza Tanzania linapenda kujulisha umma kuwa zipo taratibu za mawasiliano kwa wale wote waliopo gerezani kwa mujibu wa sheria ambazo hupaswa kusimamiwa na kuthibitishwa iwapo maudhui ya mawasiliano hayo hayakiuki taratibu zilizopo wala kuasili suala zima la usalama kabla ya kutoka au kuingia gerezani. Hivyo taarifa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni ujumbe wa ndugu Tundu Antipas Lissu, ikidai kwamba ujumbe huo umetoka gerezani sio sahihi, bali ni yenye kupotosha umma. Jeshi linawasisitiza wananchi kuacha kutoa taarifa za jeshi au wale wanaohifadhiwa gerezani zenye mwelekeo wa kupotosha umma. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeandikwa na Magereza Tanzania. Hiyo ni taarifa kwa umma. Wanaipinga ile taarifa ambayo imewekwa kwenye vyanzo vya Tundu Lissu kwamba taarifa hiyo ambayo inasambaa sasa hivi mitandao ya kijamii kuwa ni ujumbe wa ndugu Tundu Lissu, ikidai kwamba ujumbe huo umetoka gerezani sio sahihi, bali ni yenye kupotosha umma. Na jeshi hapa limesisitiza wananchi kuacha kutoa taarifa za jeshi au wale wanaohifadhiwa gerezani zenye mwelekeo wa kupotosha umma. Okay, kupitia ukurasa wao wa Instagram Magereza Tanzania wamezungumza hivyo. Okay, sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, wamepinga ile taarifa ambayo iliwekwa kwenye peji za Tundu Lissu. Hata ukipita sasa hivi utazikuta hapo kupitia ukurasa wake wa X ya Tundu Antipas Lissu ipo, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ndo hivyo, magereza wamekanusha kwamba ile taarifa ama ule ujumbe haujatoka gereza la Ukonga ama haujatoka kwa Tundu Lissu ambapo amehifadhiwa pale. Hii imetoka kwa Elizabeth Jimbezi, ndio msemaji wa jeshi la magereza. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.